Daktari yuko studioni, daktari wa meno Samson Manduku ambaye ni daktari wa meno katika kliniki ya My Dentist. Karibu sana.
Asante.
Nikusomee takwimu.
Sawa.
Takriban watu ama asilimia 58 ya wale wanaotazama wanasema wao humuona daktari meno ya kiuma. Asilimia 5 wamesema wao humuona daktari mara kwa mara. Asilimia 6 wamesema mara moja kwa mwaka. Asilimia 31 wanasema sio ni haja. Kuna haja gani kwenda kwa daktari wa meno?
Asante Zubaida, na nashukuru kwa kunialika kwa mara nyingine katika studio yenu kuzungumzia usafi wa kinywa. Basi nafikiri kwamba pendekezo la madaktari wa meno ni kwamba kila mmoja anafaa kwenda kuona daktari wa meno mara mbili kwa mwaka. Mara mbili kwa mwaka ni kumaanisha kila miezi 6. Hata ingawa hauna jambo lolote, hauna uchungu wowote, unafaa kwenda kuona daktari mara mbili kwa mwaka.
Kwa sababu gani? Na meno hayaumi, kuna haja gani?
Sababu ndio hii. Hili ni jambo la afya na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yanafanyika bila sisi kujua. Kwa hivyo unapoenda kwenye hiyo check up, yule daktari ambaye amesomea kuhusu meno anaweza kuwa na fursa nzuri ya kuweza kuangalia na ili kuepusha mambo ambayo yanaweza tokea tunapokaa sana kabla ya kwenda kuona daktari. Kwa hivyo pendekezo letu ni kila miezi 6, mara mbili kwa mwaka.
Na utunzaji wa kinywa unaanza vipi? Ni mimi kupiga mswaki au unaanza vipi ili mimi sasa kusema kwamba kinywa changu kiko sawa, katika hali sawa?
Asante. Utunzaji wa kinywa ni mara mbili. Kuna wewe binafsi, usafi, kusafisha meno kila siku, mara mbili kwa siku ama baada ya kila mlo. Kisha kuna hilo jambo lingine la kwenda kwa daktari. Tunapokuwa na huo ushirikiano, basi tunao kwamba tunaweza kuepusha mambo mengi ambayo yanaweza kutokea katika kinywa chetu.
Na kuna wale wanaopiga mswaki kila mara lakini bado wanakuwa wako na harufu mdomoni. Wengi wao wanasema hawajui kwamba wako na hiyo harufu. Wengine labda uambiwa na jirani yako, uambiwa na rafiki yako kwamba una harufu mbaya mdomoni. Inakuwaje kwamba unapiga kinywa mswaki lakini meno yako mswaki, lakini kila wakati mdomo wako unakuwa ni wenye kutoa harufu mbaya?
Asante, hilo ni swali ambalo tulikuwa tumeliangazia hapo awali, lakini ningependa kurudia kwamba kuna mambo mengi ambayo yanasababisha kuwa na harufu mbaya kinywani. Jambo la kwanza na ambalo ndio huonekana hasa ni kutosafisha vizuri. Ndio tunaweza kuwa tunasafisha mdomo, lakini wakati mwingine hatufanyi kwa njia inavyopaswa. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi. Mambo mengine ni mengi. Kuna zile medical conditions, watu ambao wako na mdomo ambao hauna mate ya kutosha, umekauka. Kuna madawa ambayo yanafanya kwamba ukuwe na harufu mbaya. Kuna chakula ambazo tunatumia ambazo huwa zinaacha harufu mbaya kinywani. Kuna zile infections, kuna meno ambayo sometimes yameoza kwenye mdomo. Mambo haya yote yanasababisha kuwa na harufu mbaya. Kuna pia zile harufu ambazo zitatoka kwenye tumbo ama kwenye mapafu, kwa sababu kinywa ndio ambapo hizo harufu zote zinatokea, zinaweza kupa harufu mbaya mdomoni. Kwa hivyo kuna mambo mengi.
Na inakuwaje kwamba mtu anakuwa anatoa harufu mbaya mdomoni na hajui hadi aambiwe na mtu mwingine?
Kwa mara nyingi ni yule ambaye ako kando yako ndo atasikia, sababu unaweza kuwa umezoea harufu zako. Pia si mdomo pekee, harufu pia za mwili. Watu wengi ambao hutembea hawajui kwamba wana harufu fulani mpaka yule ambaye ako kando yako aweze kukuambia. Yeah.
Na unaposema kwamba mara nyingi tunasema tunapiga mswaki asubuhi na jioni, lakini hatusafishi meno vizuri.
Ndio.
Hilo umelisisitizia na umesema kwamba ni mojawapo ya sababu ambazo zinasababisha kinywa kutoa harufu mbaya. Unaposema kwamba hatusafishi meno vizuri unamaanisha nini?
Asante. Kuna vile tunavyopendekeza meno yasafishwe na huu ndio muhimu wa kwenda kwa daktari wa meno. Unapoenda kwa daktari wa meno, jambo la kwanza atakueleza ni jinsi ya kusafisha meno vizuri. Kuna watu ambao husafisha ule mswaki hauguzi pande zote za meno zote. Kuna wale ambao husafisha meno za mbele peke yake. Kuna wale ambao hutumia sekunde chache tu kusafisha. Kuna ufizi, kuna ulimi, kinywani, hizo zote zitachangia kuwa na harufu mbaya iwapo hatutasafisha katika hizo sehemu zote.
Unapoguzia mambo ya sekunde, kwani kuna muda ambao unastahili kusugua meno, unasema kwamba nasugua dakika 1, dakika 2, dakika 3, ama unaposema kwamba sekunda chache, kwani inastahili iwe vipi?
Hakuna muda ambao tumeweka kusema kwamba unafaa kusafisha kwa muda fulani, kwa sababu mimi kama daktari wa meno naweza tumia sekunde 10 na nifanye vizuri vyema zaidi kuliko yule ambaye anatumia hata dakika moja mbili, lakini pendekezo ni kwamba at least dakika 2. Dakika 2 safishe mdomo wako vizuri, uweze kuona kwamba ule mswaki umeguza pande zote za meno, usafishe ufizi, usafishe ulimi na uwe na maji ya ku rinse vyema.
Na ni sawa kwa kina watu wazima na kwa watoto pia muda huo, ama mtoto anaweza kusugua dakika, kwa sababu unapompatia mtoto mdogo mswaki, yeye anaweka tu kwenye kinywa na anasema kwamba meno yako safi.
Ya, ni kweli watoto wale wachanga miaka 5 kwenda chini huwa tunapendekeza kwamba waweze kuwa na wale wazazi wao ama wale ambao wanakaa na wao wa supervise ili waweze kufanya jambo nzuri. Wale wachanga zaidi huwa wanasafishwa na tuna recommend kwamba wakati ambapo labda wanaoshwa mwili mama zao ama wale ambao wanahusika waweze kuwasafisha wao wenyewe.
Naam, na unapotoa sababu za ni kwa nini midomo yetu inatoa harufu mbaya, tugusie bado masuala ya watoto. Kuna wazazi ambao wanasema kwamba watoto wao wanapotumia dawa aina ya antibiotics meno yanaanza kuvunjika ama kuharibika. Inakuwa ni kwa sababu gani na wanaweza kuzuia uharibifu huo vipi?
Ni kweli wakati meno yako machanga hata kabla yaje kwenye kinywa, wakati yana develop, wakati yanatengenezeka, utumiaji wa antibiotics fulani umeweza kuonyesha kwamba huwa unadhuru hiyo development ya jino na huwa sometimes meno yataota yakiwa weak kwa njia fulani, lakini sio jambo ambalo ni very common. Kwa hivyo ningesisitiza kwamba ni vizuri unapokuwa na tashwishi kama hilo, nenda kwa daktari wako wa meno ili aweze kutatua mbona jambo fulani linafanyika katika kinywa chako.
Na kuna watu ambao labda utanirejesha pale kwa usafi, kwa sababu wengi wanasema wanapiga mswaki lakini bado meno yanabadilisha rangi. Inakuwa ni kwa sababu sijayasafisha vizuri au huenda kuna tatizo lingine ambalo silijui.
Kubadilisha rangi, ndiyo, kubadilisha rangi kwa meno pia yana causes nyingi.
Yanakuwa meusi kwa mfano.
Haswa kuna chakula zile ambazo tunatumia kama kahawa, chai ambazo tukitumia kwa muda, pia uvutaji wa sigara, ile tobacco itafanya meno yafanye nini, yawe na rangi tofauti. Kuna zile causes zingine ambazo kama maji, especially hapa Kenya katika nchi yetu, yale maji ambayo ni ya borehole huwa tunaona yako na fluoride nyingi ambayo huwa inadhuru meno na meno yanaota yakiwa tayari yamebadilika rangi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanahusika tunapozungumzia katika rangi ya meno.
Tujibu maswali. Mimi ni Peter kutoka Samburu. Hakuna haja ya kwenda kuona daktari, bora huwa unatunza meno yako vizuri. Hilo ni sawa. Anasema yeye mradi tu unayatunza meno yako, unayasugua kila siku, uko sawa.
Ningependa kusema kwamba katika profession yangu nimeweza kuona mtu ambaye ako na miaka 30 na hajaenda kuona daktari wa meno na ako na meno nzuri.
Na kuna yule amesema maisha yake yote hajafika kwa daktari.
Yaani kweli, ndiposa napenda kusisitiza kwamba afya ya mdomo ni vizuri kuzingatia kusafisha, usafishaji wa meno. Sababu ukiwa na ule mswaki tu unaweza kuepuka mambo mengi ambayo yangeweza kutokea. Kwa hivyo ni kweli unaweza kukuta mtu ako na miaka 30, miaka 40, miaka 50 hajaenda kwa daktari wa meno kwa sababu huwa anasafisha kwa uangalifu na mara kwa mara.
Kwa hivyo unachosisitizia kwamba usafi wa kinywa si meno peke yake.
Ndio.
Unaweza kuwa na athari nyingine ambazo huenda usizigundue iwapo haujaenda kwa daktari. Hilo linanikumbusha kuhusiana na wale ambao wanapata vidonda mdomoni.
Ni kweli.
Vidonda hivyo husababishwa na nini?
Kuna vidonda aina kadhaa. Kuna vidonda vile ambazo hutokea tu na huwa uchungu na huwa ni ndogo na wakati mwingine huwa ni nyeupe ama nyekundu kwa kuonekana. Hizo ni vidonda ambazo hutokea na huwa zinapona kwa zenyewe. Kuna mambo mengi ambayo husababisha hizo. Singependa kuzungumzia hizo kwa sababu hizo huwa zinapona kwa peke yake.
Kuna vidonda ambavyo zingine sana sana watu ni saratani. Saratani ya mdomo na imekuwa common especially katika miaka 20, 10 iliyopita. Saratani ya mdomo imekuwa na huwa inajionyesha kama kidonda, kidonda ambacho hakiponi, ambacho hakina uchungu mdomoni. Kwa hivyo ningependa kusisitiza wananchi kwamba unapoona kwamba una kidonda mdomoni, usije ukakaa tu, ni vizuri uende kwa daktari wa meno ili aweze kukueleza hasa kidonda hicho ni cha aina gani.
Kwa ufupi sana, mjibu Nancy anauliza dawa ambazo husambazwa kwenye gari ni halali na ni zinafaa kutumiwa katika kutibu maumivu ya meno. Kwa ufupi tunaporejea katika bunge la Seneti.
Asante. Kuna dawa nyingi ambazo huwa kule nje ambazo watu huuza katika maduka, katika magari vile ambavyo umesema. Na ningependa kusema kwamba singependa katika nafasi hii kusema kwamba kuna dawa mzuri ama mbaya. Lakini vizuri wakati wote ambapo unahitaji dawa ya kutumia katika mwili wako, ni vizuri uende kwa yule ambaye ako na kisomo cha kutosha, yule professional ambaye atakupatia advice ama waswa kuhusu dawa ya kutumia.
Naam, na bila shaka tungependa kuendelea, lakini naona matukio mapya katika bunge la Seneti na tutawapeleka watazamaji wetu moja kwa moja katika bunge la Seneti kuona hali ilivyo katika matukio ya hivi karibuni, ambapo tunatarajia kwamba kura huenda sasa itaanza kupigwa wakati wowote kuhusiana na zile sheria za uchaguzi ambazo wewe mtazamaji zitakuathiri katika uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu. Tusubiri tuone hali itakavyokuwa katika bunge la Seneti, kwa sababu sasa yale yatakayoamuliwa ndio yatakayoamua jinsi uchaguzi mkuu utakavyoandaliwa. Kwa niaba ya daktari hapa studioni na wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, sina la ziada. Tukutane wakati mwingine, Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa heri kwa sasa.